Ya pili, mimi nataka niseme sisi wote ni Wakenya. Unajua nimesikia watu wengi wanazunguka. Unajua hii madharau ndogo ndogo iko hii Kenya ni ya watu wachache wenye wanafikirianga sisi wengine ni others. Yaani hawa ndio wenyewe, sisi wengine wote ni others. Sisi wote ni Wakenya na hatuende mahali. Na nataka niambie hawa wakora wako huko Nairobi kwa mtandao, wale wananunua vijana na pesa kidogo. Na najua hiyo tabia iko all over, hata hapa Baringo iko. Kuna viongozi wako na tabia mbaya. Badala ya kusaidia mtu pesa ya afanye biashara apone, afadhali nikitoka hapa leo nilikuwa nimesaidia mtu mmoja na huyo mtu mmoja apone. Eh? Kushinda kuchukua shilingi 10,000 unapatia vijana shilingi 1,000 moja, unasema tusi ule, andika ule, mwambie ule. Sasa nikuulize wewe, ukitusi mtu kwa Facebook ama kwa WhatsApp, utakuwa umetoa huyo mtu makucha hata kwa mkono? Si ni kuandika tu hapo vitu tu inasomwa tu kama kawaida, inapita. Mbona huyu mtu asichukue 50,000 asaidie kijana mmoja afanye biashara? Na ndio unaona hii WhatsApp nilikuwa naona inatisha watu wengine na hii Facebook. Mimi nashinda na watu, mimi ni mtu sistuke na sitishiki na hizo vitu. Na ndio tulisikia niliambia wajuzi. Nasikia wengine wanasema, oh, huyu William Ruto ni term moja. Oh, huyu William Ruto. Tulivumilia Kibaki, my friend. Wakati ya Kibaki, mkikumbuka, wakati Nyayo alitoka, uchumi ilikuwa mbaya. Na Kibaki akang'ang'ana. Lakini hakufanya na mwaka moja, hakufanya na miaka 2, hakufanya na miaka 3. Alifanya na miaka 4, miaka 6. Ndio nchi ikashika laini. Sasa huyu wetu amepata tu juzi uongozi, hajamaliza mwaka 2, kuna mwenye anasema pale Ruto must go, sijui nini. Kama hiyo mimi uliwendia na Ruto. Akot ngomanyi kurainik kinyiti. Kokas kokas. So metebi chitab kaa inyo kilen Ruto must go, mami. Kokas. Makamwoiwok inye. Kwani olenen kiriachach kurget? Hawa watu wanatuambia ati William Ruto must go. Tunataka tuwaambie hawa, mtupatie nafasi tuongee 2027. Na mujipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si ni kama amenichora mimi mwenyewe? Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi, mtafute watu wengine wa kutisha. Sisi wengine ni hustlers. Huyu William Ruto ni mtoto ya mtu tu, alikuwa anauza kuku nini nini. Mimi mwingine nilikuwa na makanga. Na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali. Makawas. Moja kona biyoto kole mami ole wendi arap Ruto. Matingalia ko ana kolia. Makamwoiwok inye. So otebi kikere ngap komi alake chebo kachelen, arap Ruto. Kiakase akot age komwoe eng yo. Chito age nekikion eng yo kolen, arap Ruto ni kobo tamit agenge. Mami kiy nekikwai. Ngamwoiwok rani.
Nele matokeo chebo lakwa nyokowo school kepimane baada ya mwaka ngapi?
Otoku so lagok kusorwai ko. Tena senge. Oh, basi.
Tunashukuru kweli mbunge wetu kwa kazi zote ulizofanya. Maridadi, maridadi, shule yetu maridadi. Sema. Maridadi, shule yetu, maridadi, shule yetu maridadi. Ni maua shule.
Engineer Oscar Sudi, EGH OG.
Tuli, Vuvuzela, daktari.
Wetu Cheboiwa, MCA Purity, MCA wa Town Max Yalo, wale viongozi wote wako hapa siku ya leo. Reverend wetu Reverend Jesunda nakuja hapa, principal na chairman ya shule wakuja hapa wote wakiwa watatu, na mmoja ataongea. Director, Mheshimiwa Senator wetu wa Trans Nzoia, Senator Alan Kiprotich Chesang, Mheshimiwa ako chichi kekuren Kaya bunu Marakweta, ni Director Education Oscar ni mwana anafanya kazi mzuri sana.
Ni Daktari William Samoei Ruto ambaye through our
Kwamba waheshimiwa ambao mko hapa, juzi tumefungua shule na wananchi, shida ambayo iko kubwa sana.
Boss, twende pole pole namna hiyo, usikimbie haraka haraka, pole pole. Oroba kitinge soleye. Sasa makamwowok. Karibu. Makofi, makofi. Aha, twende.
Haya,
Asante DJ, thank you very much.
sababu ya wakati.